Kufanya nini, hawezi kufanya nini, tayari kinara mwenyewe, mchungaji mwenyewe aliyekuwa anaendesha ibada ya maombi ya nyoka wa upako hoi tabani.
Nimemwona Mungu akiwapa watoto wasio na watoto. Nimemwona Mungu akifanya miujiza mikubwa kupitia jina la Yesu. Sio nyoka wa upako wala mafuta ya upako. Nasemaga kila siku, ibada za kukanyaga mafuta na ibada sijui za mafunuo ya kipepo, hizo ni ibada rasmi kutoka kuzimu. Za kukanyaga mafuta ni ibada za kipepo, ibada za kuzimu. Sasa basi, uwe makini kuliko kawaida. Shetani anatamani uende motoni. Shetani anatamani ukaishie jehanamu ya moto ukiwa na baba yako shetani. Sasa basi, ile jehanamu haikuandaliwa wala haikutengenezwa kwa ajili ya mwanadamu, ilitengenezwa kwa ajili ya shetani peke yake. Basi tengeneza na Mungu. Sio kila mahali wanaposema Yesu Yesu yuko Mungu. Dunia leo imechafuka. Ukiona mahali hawahubiri dhambi, wanahubiri miujiza miujiza na kubarikiwa, hapo mahali uwe makini sana. Utaenda motoni. Utaenda motoni. Utaenda motoni kwa kufata miujiza. Utaenda motoni kwa kukimbilia miujiza. Mtumishi wa Bwana, na kuonya kama mtumishi wa Bwana.